Kristo kwa siku kubwa kama leo ambayo ametupatia tena kusudi tufike hapa mahali pa kumwabudu.
Amen. Amen.
Neno lake linasema tusikose makutano kama desturi ya watakatifu.
Amen.
Kama tuko hapa haiko pari hazard, ni mapenzi ya Mungu.
Amen. Ndiyo.
Na hatukukuja hapa juu hatuna vya kufanya, tumekuja hapa juu tuzungumuze na yeye.
Ndiyo Bwana.
Na ndio maana tuko hapa. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Tunashukuru sana kwa siku ya leo, kwani ni siku ya ufufuo kwa kwenye wanaamini kama Yesu atarudi.
Ndiyo. Ndiyo.
Amekufa kwa ajili yetu, amefufuka kwa ajili yetu na ako pamoja nasi, kwani neno la Mungu linasema Yesu Kristo yule jana, leo na kila siku, na habadilikake.
Amen. Ndiyo. Amen.
Jinsi alikuwa na wamitume na ndio vile iko na sisi siku ya leo.
Amen.
Tunasema asante sana.
Amen.
Bien-aimé Jésus, tuko hapa haiko juu tumekosa mahali pa kwenda, tulikuwa na maaliko tofauti, lakini tunakuja hapa juu tufanye tena experience mpya.
Ndiyo. Amen.
Tulikuwa hapo nje katika vita tukashindwa, na ndio tunakuja hapa juu tupate tena nguvu mpya.
Ndiyo. Amen. Amen.
Baba, tunahitaji uje uwe pamoja nasi, ongoza programu zote zitafanyika hapa, uje uzungumuze nasi kwa ajili ya kila umoja ambayo unajua hitaji zake.
Ndiyo Bwana. Amen. Ndiyo Bwana. Ndiyo.
Tunashukuru kwa yote umetutendea katika juma yote tangu mwaka inaanza mpaka leo.
Ndiyo. Amen.
Baba, mahali tulienda kinyume ya mapenzi yako, utusamehe Baba.
Ndiyo Bwana.
Tunajua tunavaa mili ya dhambi, tunaishi katika dunia ya dhambi, tunatembea pamoja na wenye dhambi, na sisi mara mingi tunajikuta wadhaifu, na ndio maana tunakuja hapa kusudi tuvikwe nguvu mpya.
Ndiyo. Eh. Ndiyo. Ndiyo. Amen.
Utusamehe mahali tulienda kinyume ya mapenzi yako.
Amen.
Usiangalie udhaifu yako, bali ukumbuke neno lako linasema, ingawa dhambi zenu ziko mwekundu, mkuje kwangu vile mulivyo, nitawageuza mweupe kama vile theluji.
Ndiyo. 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 Ndiyo Bwana.
Baba, upokee sadaka yetu ya leo.
Ndiyo. Ndiyo.
Tunakualika, angalia mtumishi wako ambaye utatumikisha, ni chombo ambacho kidhaifu, wewe ukivike nguvu za mbinguni, kama vile ulikuwa na Branham, kama hiyo siku ulikuwa jangwani mbele ya presence ya shetani, anaanza kukuambia imeandikwa, imeandikwa, lakini kupitia neno tena na wewe ukarudisha imeandikwa.
Ndiyo. Ndiyo. Amen. Eh. Ndiyo. Mm. Eh, eh. Amen.
Ile ile nguvu tunahitaji zishuke ndani ya hekalu hili, uje uongoze programu yote itatendeka hapa mwanzo mpaka mwisho, tuone mkono wako.
Amen. Ndiyo. Ndiyo. Amen.
Mahitaji yetu tutoke hapa imejibiliwa.
Amen.
Wagonjwa katikati yetu wapone katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Wadhaifu wavikwe nguvu mpya.
Ndiyo.
Kila mtu hapa apate jibu ya mahitaji yake.
Ndiyo Bwana.
Anza nasi mwanzo mpaka mwisho, mjina la Yesu Kristo, amen.
Amen. Ndiyo Bwana atubariki.
Amen.
The Lord be blessed.
Mtatuia radhi,
Gonna forgive us
yani tangu siku ya tano
because since Friday,
sijui, yani siku ya tano sana sana, siku ya tano ya siku 17 hivi njo nilipata kizunguzungu, nikakuwa hatari sana.
On Saturday I had again dizzy and it was so bad.
It's like it's 17 days, 17 days, yani ni kama siku 17 nilikuwa na kizunguzungu. Siku ya tano tena nikapata gripe usiku, ilikuwa ni matata sana, nilikuwa mahututi sana, yani mpaka hivi iko vigumu sana kuweza kutoa sauti, na ndio maana mtatusaidia, mtakuwa na tuvumilia. Siku zote hazikuwa zinalingana, zinakuwa zinafanana, lakini hazikuwa zinalingana.
It's about 17 days that I had again dizziness, and so you're gonna be patient with us because days are not the same.
Sauti haijasimama vizuri,
The voice is not really not correct,
lakini hata hivyo tutaweza kumwimbia Bwana.
but even though we're gonna sing for the Lord.
Amen.
Ndio, Esther, patia mikrofoni mamako na Na baadaye uingie kwenye ngoma tuweze kumtukuza Mungu. Ni namba 200. Ndugu Bili, unaweza
Na wewe katika mateso na raha daima. E Bwana,
E Bwana, nijaze
upendo wa mbingu na uthabiti, niwe mshindaji. E Bwana,
nijaze upendo wa mbingu na uthabiti, niwe
Nashukuru Mungu tena kutuingiza katika 26. Pia nashukuru Mungu kwa mtoto wa dadangu alikuwa anapotea lakini alionekana. Namshukuru Mungu kwa hiyo.
Amen.
Pia nashukuru Mungu kwa maana ni shukurani hadi pia inapita mienzi, lakini nilipenda tena kumshukuru kwa siku ya leo. Nashukuru Mungu kwa kunipatia makao.
Amen.
Ya pia nashukuru Mungu kwa kunilinda na kunifanyia maamuzi yenye iko sahihi katika maisha yangu.
Amen.
Nilipenda kushukuru katika nyimbo, wenyewe watakuwa wanajua watanisaidia. Yupo Mungu mbinguni asikiaye maombi yetu. Yupo Mungu mbinguni ajibiaye maombi yetu. Tunapoomba asikia, anajibu. Tunapoomba asikia maombi yetu. Yupo Mungu mbinguni asikiaye maombi yetu. Yupo Mungu mbinguni ajibiaye maombi yetu. Tunapoomba asikia, anajibu. Tunapoomba asikia maombi yetu. Wewe ni mwema, yu mwema. Wewe ni mwema. Wewe ni mwema, yu mwema. Wewe ni mwema, Mungu wa baraka. Wewe ni mwema, yu mwema. Wewe ni mwema, tunapoomba yu mwema. Tunapolia yu mwema. Wakati wa shida yu mwema. Tunapopanda yu mwema. Tunapovuna ni mwema. Tunaposhindwa ni mwema. Wewe ni mwema, yu mwema. Wewe ni mwema. Wewe ni mwema, yu mwema. Wewe
Go out of the house sometime, and the other morning there was some brother there that was real bad had no clothes and things, told me to get him some clothes.
Nyumbani wakati mwingine kuna asubuhi ya juzijuzi kulikuweko na ndugu pale ambaye alikuwa na hali mbaya sana, hakuwa na nguo na kadhalika. Alitaka niende nikamletee nguo chache.
I started out and I almost stumbled over a bucket of blackberries sitting there.
Nikatoka nami karibu niangushe ndoo ya fosadi nyeusi iliyowekwa pale. Nikasema, je, wewe ndiwe uliyeleta hizi fosadi nyeusi?
And I said, "You bring blackberries?"
Naye akasema, la, sihusiki kabisa.
No, I said, I had nothing to do with it. Said, I've been here before daylight, and they were sitting here then.
Nimekuwa hapa kabla ya mapambazuko na zilikuwa hapa wakati huo. Kumbe ni ndugu yangu mwema Ruddell aliyeniletea hizo.
It was our good brother Ruddell had brought him.
Kwa hiyo mambo hayo hakika niyadhamini.
And so those things I certainly appreciate.
Billy Paulo ndiyo kwanza aligusie muda mchache uliopita ya kwamba miongoni mwa kusanyiko hili usiku wa leo wamekusanya matoleo hayo kwa ajili yangu, na nawashukuru kwa jambo hilo.
Just made mention to me a few minutes ago that among this congregation tonight, took up that I thank you for that. You should do that.
Si kutaka mfanye hivyo, na nathamini jitihada zenu na kadhalika, mbali jambo hilo alikuwa la lazima.
I appreciate your efforts and so forth, but that wasn't necessary.
Na hata hivyo Bwana awabariki.
But the Lord bless you.
Mwajua Biblia ilisema kadiri mlivyomtendea mmojawapo wa hawa walio wadogo, mlinitendea mimi.
You know, the Bible said, in so much as you have done unto the least of these, you have did it unto me.
Sasa nimekuwa nikizungumza nanyi kwa namna fulani juu ya ujumbe waziwazi sana.
Now, I've been kind of speaking to you on the message very straight. And some people might be under the impression that
Nami watu fulani huenda wakawa na wazo kwamba mimi nadhani ya kwamba Yesu atakuja asubuhi ama usiku wa leo.
think that Jesus is going to come in the morning or tonight.
Ndivyo ninavyodhani. Naam, asisemi ya kwamba yeye atakuja, na tena huenda yeye asije hata juma lijalo, na huenda ikawa mwaka ujao, huenda ikawa miaka 10.
I don't say that he will. And again, he may not come for next week. It might be next year. It might be 10 years. So I don't know when he's coming.
Sijui atakapokuja. Lakini kuna jambo moja nataka daima mliweke mawazoni, mwe tayari kila dakika ama saa, no?
But there's one thing I want to always you bear in mind. You be ready every minute or hour.
Ili kwamba kama hatakuja leo, huenda yeye akawa hapa kesho.
That if he doesn't come today, he might be here tomorrow.
Kwa hiyo aliwekeni hilo mioyoni mwenu ya kwamba yeye yuaja, na asijui ni wakati gani utakuwa muda wangu wa mwisho hapa duniani, wala hakuna mmoja wetu ajuaye, na hakuna mmoja wetu ajuaye ni wakati gani yeye atakapokuja.
So just keep that in your mind, that he's coming. And I don't know what time will be my last hour on this earth. Neither does any of us. And there's none of us know when he's coming.
Hata yeye hajui yeye mwenyewe kwa maneno yake mwenyewe.
He doesn't even know himself by his own words.
Yeye alisema Baba pekee ndiye ajuaye yeye atakuja lini.
Said the Father only knows when he's coming.
Hata mwana hajui yeye atakuja lini. Ni wakati Mungu atakapomtuma kwetu tena, pale tunakutazamia kuja kwake.
God sends him to us again. But we're looking for his coming.
Na iwapo hatakuja katika kizazi changu, huenda akaja katika kile kijacho.
If he doesn't come in my generation, he might come in the next.
Kama hatakuja katika hicho, atakuja katika kile kifuatacho.
If he doesn't come in that one, he'll come in the next. But for myself, I can't see hardly any time left.
Lakini kwangu mimi ni vigumu kuona wakati wowote uliosalia. Mimi tu, kwangu mimi ingeweza kutukia dakika yoyote.
To me, it could happen any time.
Sasa hilo alimaanishi sasa ya kwamba utaona mbingu zikibadilika na kila huku siko kule kuja ninakozungumzia.
Now, that doesn't mean now that you'll see the heavens change and everything. That's not the coming I'm speaking of. I'm talking of the rapture.
Inazungumzia kuhusu kunyakuliwa.
He makes three comings.
Anatimiza kuja kutatu. Anakuja katika matatu ya wana majina.
Comes three sons of man.
Yeye alikuja katika utatu, Baba, Mwana, Roho Mtakatifu.
Come in the Trinity, Father, Son, Holy Ghost.
Naona yote haya Kristo yeye yule, Mungu yeye yule daima.
All of it the same Christ, the same God, all the time.
Naam, tunajua alikuja kuleta kazi tatu za neema: kuhesabiwa haki, kutakaswa, ubatizo wa Roho Mtakatifu.
Now we know he come to bring three works of grace: justification, sanctification, baptism of the Holy Ghost.
Kila kitu katika Mungu kinakamilishwa katika tatu tatu.
Everything in God is completed in three. And so he come first to redeem.
Na kwa hiyo alikuja mara ya kwanza, anakuja mara ya pili kama kunyakuliwa, kumchukua bibi harusi wake.
He comes second as rapture to take away his bride.
Anakuja mara ya tatu pamoja na bibi harusi wake, mfalme na mkia.
He comes third with his bride, king and queen. And that's when many people expect the coming.
Baadaye hapo ndipo watu wengi wanakutarajia kule kuja.
But when he comes this time, hardly none but those who are ready will know when
Bali anapokuja wakati huu, karibu hakuna mtu yeyote ila wale walio tayari watajua wakati aja.
they'll just the absence of people.
Atakuweko na kukosekana kwa watu, hawatajua kilichowapata.
They won't know what happened to them.
Wao watanyakuliwa tu katika dakika moja, na kwamba kutakosekana, watabadilishwa katika dakika moja, katika kufumba na kufumbua.
They'll just be caught away. And just come up and see change in a moment in a twinkling of an eye.
Kwa hiyo iweni tayari kwa ajili ya jambo hilo.
So just be ready for that.
Itakuwa jambo la kuchukiza hivi karibuni asubuhi kumkosa mpendwa, hakuna anayeweza kuwapata.
Be hard for someone to miss a loved one. No one can find them. It'd be too bad to know it's done passed and you miss it.
Singekuwa vibaya sana kujua tayari kumepita nawe umekukosa.
So just keep before God.
Hiyo jiweke tu mbele za Mungu.
Now, next week, the Lord willing, next Monday, a week from this Monday,
Naam, juma lijalo Bwana akipenda, Jumatatu ijayo, juma moja kutoka Jumatatu hii, Mungu akipenda, nairudisha jamaa yangu huko Arizona ambako wao huenda shuleni, kisha nitarudi.
if God willing, I'm taking the family back out to Arizona where they go to school. Then I'm coming back.
Naam, siendi huko nje, sina ibada zozote za kuniweka huko.
Now, I don't go out there. I haven't any services to be out
Ni vigumu kunipata Arizona, kuondoka nikaenda mahali pengine.
I'm hardly ever in Arizona. I'm gone somewhere else. I take the wife out there next Monday.
Nitampeleka mke wangu kule Jumatatu ijayo.
I'm coming back here again.
Nitarudi tena hapa.
I leave from here to British Columbia.
Nitaondoka hapa nielekee British Columbia.
I come back to Colorado.
Nitarudi Colorado. Nitakuwa Arizona tena inapokaribia Krismasi.
I'll be in Arizona again sometime near Christmas.
Kwa dakika chache tu, muda mrefu kutosha, labda siku mbili ama tatu, ni kutanishe jamaa, nirudi huku inapokaribia sikukuu ya Krismasi.
Just for a few minutes, long enough, maybe 2 or 3 days, get the family together, be back here through Christmas holidays, Lord willing, have a service in New Year's
Bwana akipenda niwe na ibada kwenye juma la mwaka mpya hapa. Kwa hiyo basi niko hapa kwa kweli mara nyingi zaidi, niko hapa mara 10 zaidi ya ninavyokuwa kule, kwa maana hatuna kanisa lolote wala ibada zozote nje kule, hatuna chochote huko nje.
So then, I'm here, practically, I'm here 10 times more than out there, because we don't have any church or any services out there. Nothing we have out there.
Kwa hiyo kwa namna ya ibada ya kanisa, hilo ndilo jambo moja mbaya juu yake.
So, in a way of church one bad thing about it, I have no place to send the children that will hear these messages like your children used to hear here.
Sina mahali pa kuwapeleka watoto ambao watausikia ujumbe huu kama vile watoto wenu wanavyousikia hapa, na kwa hiyo huo ndio upungufu mmoja tulionao, bali wote wana afya nzuri zaidi.
And so that's one defect we have. But they're all healthier, dry, hot, dry climate, all the children seem to be healthier.
Hali ya hewa ni kavu, joto kavu, lakini watoto wote wanaonekana wana afya nzuri zaidi. Sikai huko vya kutosha kujua kama pana afya ama hapana.
I'm not there long enough to know where it's healthy or not. I'm on the move and I guess I was just born a rambler.
Mimi situlii na kisia nilizaliwa tu mzururaji. Mke wangu huniita, najua yuko hapa.
My wife calls me.
Kwa hiyo nitajuta jambo hili baada ya kanisa, nyote mwajua.
I know she's here, so I'll get this after church. You
Inaitwaje ile pepo zinazohamahama ama pepo zisizotulia ama
What's that called? Shifting winds or restless winds or whatever, shifting sands or
chochote kile, mwajua, mchanga wa kuhamahama. Ama mimi daima situlii kwa maneno mengine.
I don't move. And I've been married now 22 years, and
Nami nimeoa sasa miaka 22, nami wakati mwingine hufikiria ni mgeni hapo nyumbani, kwa maana sina budi kuondoka, bali ninautazamia wakati ambapo tutatulia katika ile nchi ya wenyeji wetu siku moja.
sometimes I think I'm a stranger around the house because I have to be going. But I'm looking for the time when we'll be settled down in the homeland someday.
Hali sasa vita vimewaka moto, kwa hiyo na tuwe katika maombi.
But now the battle's on, so let's be in prayer.
Msisahau Jumapili ijayo asubuhi, Bwana akipenda, waleteni wagonjwa wenu na wanaoteseka.
Don't forget, next Sunday morning, the Lord willing, bring in your sick and the afflicted.
Njooni mapema, pateni nafasi, na labda kuna kundi litakaloombewa.
Come early. Get your place, and probably there's a group to be prayed for.
Hatuna budi kutoa kadi za maombi.
We don't have to give out prayer cards.
Kama hakuna wa kutosha, hatutatoa kadi za maombi za kutosha tu kuunda mstari mdogo wa kama dazeni 2 ama 3 ama chochote kile, bali labda tutatoa kadi za maombi.
If there isn't enough, we won't give out prayer cards. Just enough to along like 2 or 3 dozen or something. But we'll probably give out prayer cards.
Kwa hiyo labda tutafanya hivyo saa moja kabla ya ibada ya kawaida ambayo nafikiri huchukua itakuwa saa 2 ama saa 2:30 watatoa kadi za maombi.
We'll probably do it about an hour before the regular service, which I think takes up at 2, 3:30. They'll give out
Fungua kanisa kutoa kadi za maombi Jumapili ijayo asubuhi.
open the church the prayer cards next Sunday morning. And then
Hakikisha utakuwa hapa kwa ajili ya nino yako.
be sure to be here for your, bring your loved ones, put them in there.
Waleteni wapendwa wenu, wawekeni mle.
That'll be nice and cool in church.
Itakuwa hali nzuri na ya baridi baridi kanisani.
If they're sick, we'll do everything we can to pray.
Kama wao ni wagonjwa, nasi tutafanya kila tuwezavyo kuwaombea. Asanteni tena kwa matoleo ya upendo.
Thank you again for the love offering. Now, we're going to read some of God's Word tonight and be ready for this event of His presence again to bring us His Word.
Na sasa tutasoma kidogo neno la Mungu usiku wa leo, na tuwe tayari kwa ajili ya tukio hili la uwepo wake tena kutuletea neno lake. Sasa tunajua tunaweza kusoma fungu la maneno, bali Mungu hana budi kutufunulia maana yake.
Now, we know we can read a text, but God has to reveal the context.
Naona tunaweza kuchukua fungu la maneno, bali Mungu hana budi kutufunulia maana yake.
We take a text, but God has to reveal the context.
Na wakati mnapofungua sasa katika kitabu cha Yeremia sura ya 2, nataka kusema anafurahiwa kuwa pamoja nasi ndugu Lee Vayle, ndugu mpendwa katika Bwana.
While you're turning now in the book of Jeremiah, the second chapter, I want to say I'm glad to have with us Brother Lee Vayle, a precious brother in the Lord.
Nami nafikiri hapa ndugu huyu hapa, siwezi kukumbuka jina lake, ndugu Willard Crase.
And I think here, brother here, I can't think, Brother Willard Crase.
Tena nimewaona ndugu kutoka Arkansas, ndugu John na wengineo kutoka karibu na Poplar Bluff, na ndugu Blair, ndugu Jackson na ndugu Rodo na wengi sana ambao siwezi, laiti ningelitaja jina la kila mtu mbali, siwezi kweli, nanyi mwaelewa.
I've seen the brothers from Arkansas, Brother John there from around Poplar Bluff, Brother Blair, and oh, Brother Jackson, Brother Ruddle, and many that I just can't wish I could call everybody's name, but I just can't do it. You understand? And Brother Ben Bryan, I see him sitting here.
Ndugu Ben Bryan namuona ameketi hapa. Yeye kwa kawaida ndiye kona yangu ya amina, wakati nina kila mtu anamjua Beni kwa sauti yake.
He's usually my amen corner. Well, everybody knows Benny by his voice. We sitting in California one time, preaching a message for the Baptist people up in the valley.
Sisi tuliketi huko California wakati mmoja, alikuwa ninahubiri wa Baptisti ujumbe kule bondeni. Walikuwa na hema kubwa pale na wengi wa Wabaptisti wa tabaka ya juu.
We had a big tent there and a lot of kind of aristocratical Baptists. I could never hear a amen from anywhere, afraid.
Sikuweza kusikia amina kutoka popote, mwajua wanaogopa baadhi ya hao wanawake Wataharibu vipodozi nyusoni mwao.
Some of the women make the paint in their face.
Alafu muda si muda nikaona miguu miwili imeinuliwa juu namna hiyo ikiruka hewani, na mikono miwili mikubwa na nywele nyeusi zikitikiswa pale, akipiga kelele amina, akipasa sauti namna hiyo.
First thing you know, I seen a pair of feet about like that go up and two big hands and a black hair sitting there on, amen, screaming like that. I looked down, I said, "Ben, where did you come from?"
Na nikaangalia chini nikasema, Beni, ulitoka wapi? Yeye kweli alikuwa akisema zile amina.
Screaming, get the amen. And I see his wife looking over.
Na mwana mkewe akimwangalia kidogo, anapoteza kidogo kidogo nywele hizo nyeusi, lakini hiyo ni sawa, mwajua, usijali jambo hilo, nilipoteza zangu muda mrefu uliopita.
Well, he's losing a little of that black hair, but that's all right. Don't you worry about that. I did mine a long time ago. So now,
Kwa hiyo sasa usisahau kuomba.
don't forget to pray.
Sasa tunapofikia upande ulio wa unyenyekevu wa ibada, kumbukeni kama tulisoma neno hili, basi Mungu atalibariki neno lake.
Now, while we get to the sincere side of the service, remember, if we read this word, then God will bless His word. It will not return to Him void, but it will accomplish that which it's purposed for.
Litamrudia bure, bali litatimiza kile ambacho limekusudiwa kwalo.
I know in reading the Word, I'll always be right.
Nami najua katika kulisoma neno daima litakuwa sahihi.
When I read the Word, God will honor His Word.
Napolisoma neno, Mungu ataliheshimu neno lake.
Now let us stand in respect to His Word.
Sasa hebu tusimame kwa heshima ya neno lake.
Jeremiah, the second chapter, the 12th and 13th verse of Jeremiah 2.
Yeremia sura ya 2 aya ya 12 na ya 13 ya Yeremia 2.
Be astonished, O heavens, at this, and be utterly afraid.
Ee mbingu, staajabuni kwa sababu ya jambo hili, mkaogope sana na kuwa na ukiwa sana, asema Bwana.
Be ye very desolate, saith the Lord.
Kwa maana watu wangu hawa wametenda maovu mawili, wameniacha mimi niliye chemchemi ya maji ya uzima, wamejichimbia mabirika, mabirika yavunjayo yasiyoweza kuweka maji.
For my people have committed two evils. They have forsaken me, the fountain of living water, and have hewed them out cisterns, broken cisterns that can hold no water.
Hebu na tuinamishe vichwa vyetu sasa.
Let us bow our heads now. Dear God, thy word has been read, and we pray that you will honor that word
Mungu mpendwa, neno lako limesomwa, nasi tunaomba ya kwamba wewe utaliheshimu neno hilo na utupe leo mfano ama kifani chake, huku tunapoangalia siku zilizopita Israeli kama mifano, kama Biblia inavyotufundisha ya kwamba tunaweza kuona uliowatendea wakati walipolitii neno, tuone ulivyowafanyia walipokosa kuliamini neno, na tujue litupasalo kufanya.
and give to us tonight the parable or the parallel of it as we look to days gone by, Israel as example, as the Bible teaches us, that we can see what you did to them when they obeyed the word, see what you did to them when they disobeyed the word, and learn what we must do.
Kwa hiyo tunaomba ya kwamba wewe utanena nasi usiku wa leo katika njia maalum sana, tupate kujua jinsi ya kuenenda katika siku hii ambayo tulijua asubuhi ya leo tunaishi.
So we pray that you speak to us tonight in a very special way, that we might know how to conduct ourselves in this day that we learn this morning that we're living in.
Kwa maana tunaomba katika jina la Yesu, amina.
For we ask it in Jesus' name, amen.
Unaweza kuketi.
I want to speak tonight on the subject for just a short time on broken cistern.
Nataka kuzungumzia usiku wa leo juu ya somo kwa muda kidogo juu ya mabirika ya vunjaji. Israeli walikuwa wametenda maovu mawili mabaya sana.
Israel had done two great evils. God said they had turned from Him, the fountain of life, and had hewed themselves cisterns to drink out of.
Mungu alisema walikuwa wamemwacha yeye aliye chemchemi ya uzima, nao wamejichimbia mabirika ya kunywea.
Now, that's something, the reason I thought of this text was because that it run parallel to what I was saying this morning of the hour that we're living and the cause that we are struggling for.
Sababu ya kufikiria juu ya somo hili ni kwa sababu lingeenda sambamba na yale niliyokuwa nikisema asubuhi ya leo kuhusu saa tunayoishi na kile tunachoshindania. Nasi tunawaangalia Israeli kama mfano ambao alichokuwa Mungu yeye daima amedumu yeye yule.
And we look at Israel as example that what God was always has to remain the same.
Na kuna jambo moja tu ambalo Mungu aliwahi kuheshimu, hilo lilikuwa njia yake ambayo yeye aliwaandalia watu.
And there's only one thing that God ever did honor, that was His way that He provided for the people. And when they got out of that way, then God was dishonored, and God made the people suffer for getting away from what He had told them to do, no matter what it was.
Na wakati walipoiacha njia hiyo, basi Mungu alitahayarishwa, naye Mungu akawafanya watu wajute kwa kuacha yale aliyowaambia watende. Haidhuru ilikuwa nini. Yeye hata aliwapa sheria, msiguse, msishike, msionje.
He gave them a law. Touch not, handle not, taste not.
Si kwa sababu tu ya uovu wa kufanya jambo hilo, bali uovu wa kutotii yale aliyowaambia wafanye.
Just not because of the evil of doing it, but the evil of disobeying what He said. And is always cannot be a law without a punishment for law, because if there's no punishment, then law is not much good unless it has a punishment, the law.
Na daima hapawezi kuwepo na sheria bila adhabu ya sheria. Kwa maana kama hakuna adabu, basi sheria haina maana sana isipokuwa iwe na adabu. Hiyo ni sheria. Sasa tunaona waliyofanya katika siku hiyo yanaonekana yakienda sambamba na yale tunayotenda leo, yale wanayofanya watu wa kanisa.
Now, we find what they did in that day seems to parallel what we are doing today, what the church is.
Sasa tunaona jambo geni hapa.
Now, we see a strange thing here.
It might be strange to some people.
Huenda likawa geni kwa watu wengine, wakati yeye aliposema ninyi wao wamejichimbia mabirika, mabirika yavujayo.
When he said you have, they have hewn to themselves broken.
Sasa labda wengi wenu hamjui birika ni nini.
Now maybe some of you don't know what a cistern is.
Wangapi wanajua birika ni nini?
How many know what a cistern Well, most all of
Vema, karibu ninyi nyote. Kama